Now andika hivi, kazi kuu za nuru. Kazi kuu za nuru ziko nyingi, tuziangalie haraka haraka ambazo tutaweza kuziangalia kwa leo. Kazi kuu za nuru. Tunaposoma Biblia, neno nuru wakati mwingine linaandikwa kwa Kiswahili kama mwangaza au mwanga, lakini mara nyingi Biblia inatumia mwangaza. Mahali pengine neno nuru linawakilishwa na jua, mahali pengine neno nuru linawakilishwa na nyota. Lakini ukienda kitabu cha Korinto, neno nuru limeandikwa kama fahari. Mtume Paulo anasema fahari ya nyota ni tofauti. Ile neno fahari maanake nuru ya nyota ni tofauti, maanake nyota zote hazina nuru sawa, hata kisayansi mnajua. So nuru ina maneno hayo: mwangaza, jua, nyota, fahari. Sasa zipo kazi kuu za nuru kwa mujibu wa maandiko, naongea kwenye maandiko kwamba nuru inapokuja ina kazi hizo, lakini nuru zote na kwa majina hayo zinamezwa au zinawakilishwa na nuru kubwa ambayo nitahitaja kipekee, ambayo ni neno la Mungu. Neno la Mungu ndio nuru. Maandiko mengine yanataja Yesu kama nuru, lakini kumbuka maandiko hayo yanasema Yesu ndio neno. Yesu ni neno la Mungu, Yesu ni nuru. Kwa hiyo nuru kuu ambayo Yohana alisema nuru kuu ni Yesu. Sasa neno nuru ambalo ni neno la Mungu, Mungu anapomulika nuru maishani mwako, zipo kazi kuu za hiyo nuru zinajidhihirisha. Ya kwanza kwa haraka haraka, nuru kazi yake ni kuonyesha njia au eneo sahihi. Kazi ya nuru ni kuonyesha njia. Mungu anapoweka nuru maishani mwako, unaiona njia sahihi au eneo sahihi. Zaburi 119 mstari wa 105, maandiko yanasema neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Katika maandiko, katika yale orodha ya nuru kuna pia taa. So anasema neno la Mungu likija linamulika njia, maana yake linakupa direction, ndio maana ya njia. Unajua ni wapi pa kwenda, kitu gani sahihi, mtu gani sahihi. Nimeona watu wengine wanahangaika hata nimuoe nani, niolewe na nani. Hii ni maneno ya watu wasio na nuru. Nuru ni rahisi kukuelekeza go somewhere, maana yake ita create a path, ina create njia ambayo kwako inakuwa nyepesi. Nuru hapa maana yake inaondoa uzio. Lakini ya pili, kazi ya nuru ni kufichua hazina zilizofichwa. Unaweza ukawa unahangaika kwenye maisha, kumbe mtu fulani wa kufanya naye biashara yuko sehemu fulani, ofisi fulani ya kufanya ya kupata kazi ipo, lakini huioni. Opportunity, fursa ipo, lakini huioni. Huwa ninawashauri hata watu wanaochimba madini kwamba unapaswa kuwa na nuru kwenye eneo hilo, kwa sababu mojawapo ya hazina zilizofichwa ni madini. Maandiko yanasema hazina iliyofichwa ni sawasawa na hazina iliyo gizani. Isaya 45 mstari wa 2 na 3.
Maandiko kitabu cha Isaya sura 45 mstari wa 2 na 3.
Aha.
Maandiko yanasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza.
Yes.
Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Mstari wa 3. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli.
Now, anasema atapamulika mahali palipo na hazina za gizani. Jamani, Mungu anapokupa nuru, nuru inapomulika maishani mwako, opportunities zilizojificha huwa zinakuwa wazi mpaka unajiuliza, hivi nilikuwaga wapi? Huyu mtu alikuwaga wapi? Hii ofisi ilikuwaga wapi? Nyanyua mkono leo katika ibada hii ya nuru, yaliyofichwa yafichuke.
I receive.
Yale mema yaliyofichwa, zile hazina zilizofichwa zio wazi kwako, zio wazi kwako, zio wazi kwako.
Oh yes. Yes. Oh yes. I receive. I receive. I receive.
Namba 3, nuru ikija inaleta uponyaji na kufungua vifungo. Malaki 4:2.
Maandiko yanasema, lakini kwenu ninyi mliolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini.
Aha. Jua la haki, jua ni nuru. Hii uzuri inakubaliana pia na sayansi. Ndio maana kuna uponyaji unatumia mionzi. Kuna watu ambao aidha ugonjwa wa kansa wanaweza kutibiwa kwa kutumia nini? Tiba ya mionzi. Ule mwangaza ule, zile rays. Kwa anasema wale wamngojeao Bwana, sawa sawa na kitabu cha Malaki 4, Biblia inasema jua la haki litamulika na kuwaponya. So leo tutakapokuwa na ibada ya nuru, Expect, haijalishi ugonjwa kwenye damu, kwenye mifupa, na tamka uponyaji kwa jina la Yesu aliye hai.
I receive it.
Popote utakapopeleka hiyo nuru, popote utakapoapia na hiyo nuru ikatokea, uponyaji kwa ndugu zako, pale ndugu zako waliko, pale unapofanya kazi, kwenye nyumba yako, uponyaji kila mahali.
Oh yes. Oh yes. I receive it. Oh yes. I receive it. I receive it. I receive it. I receive it.
Sema nuru ikaleta uponyaji.
Nuru ikaleta uponyaji.
Kazi nyingine ya nuru namba 4 ni kukemea maovu au matendo ya giza. Waefeso 5:11-13. Wala msishirikiane matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee hau, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Jinsi gani? Lakini yote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kilichodhihirika ni nuru. Anasema hivi, unaweza kuwa mahali pakawa na uovu unaoendelea mahali pale. The moment utakapoenda na hiyo nuru nitakavyokuelekeza leo, utakuwa unashangaa hivyo vitu watu wanaogopa kuvifanya tena. Utakuwa unashangaa maneno machafu watu wanashindwa kuyaongea tena, kwa sababu eneo hilo pana nuru ambayo inadhihirisha yaliyo mabovu na kuyatoa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Oh yes.
Wengine mnaenda kwenye nyumba ambazo zina matendo ya kichawi.
Yes. Yes.
Wengine mnaenda mahali ambapo kuna matukano ya ajabu.
Yes.
Wengine mnaenda mahali watu wana roho za wizi, watu wana roho za wivu.
Oh yes. Yes. Yes.
Kila nuru ikimulika mahali pale, matendo ya giza yatapotea.
Yes. I receive it.
Piga kelele, sema amen.
Amen.
Namba 5, nuru ina kazi ya kung'ariza uso wako. Kitabu cha Hesabu 6:25. Kazi ya nuru ni kung'ariza uso wako. Haya, tusome wote. 1 2 3. Nipe kwa NKJV. The Lord may make his face shine upon you and be gracious to you. Kwamba Mungu akuangazie nuru, alafu zile nuru zishine on you. Maana unatembea ukiwa umemulikwa na nuru ya Mungu. Mwangalie mwenzako, mwambie uso wako una nuru. NIV. Tusome wote, the Lord 1 2 3. So Mungu ataufanya uso wake umulike kwako. Imagine unatembea namna hii, alafu Mungu amekumulikia uso, alafu unaingia kwenye interview. Wameanza kupoteza nuru hawa. Mungu anakumulikia uso wa nuru namna hii, alafu unaenda kwenye appointment ya muhimu.
Yes.
Mungu akuangazie nuru. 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 Ni maombi yangu leo, uso wa Mungu kumulika.
I receive it.
My dear, kuna watu ambao wana uso ambao hauhitaji kutabiri. Yaani unabii unakuja, unajua wewe una shida sana. Yaani uso wake unajieleza, huyu anakata roho. I pray Mungu akupe nuru ambayo hata kama una hata 100 watu wasijue.
Oh yes. I receive it.
Hey, Mungu akupe uso wa nuru ambao hata kama una shida lukuki, watu wakikuangalia hivyo wasigundue.
Oh yes. Oh yes. I receive it.
Pokea uso wa nuru.
I receive it.
Ya mwisho, ya sita, kazi ya nuru ni silaha ya vita kwa nguvu za giza, au ni silaha kwa maadui. Zaburi 27 mstari wa kwanza. Angalia, Bwana ni nini? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? So hii nuru hapa haisimami kama vitu vingine nilivyotaja. Hii nuru inasimama kutafuta nani anazingua. Pande huu ameanza kuamka tena. Sema nani anazingua huyo? Nuru ambayo nitakuombea leo. Ngoja mtu ajichanganye kukuchokoza.
Uh-huh.
Yaani leo nimekuja special kwa ajili ya hii namba 6 hii hapa.
Yes.
Unajua kuna mahali tunakaga kimya.
Yes.
Kuna mahali tunanyamaza. Watu wanapoongea mambo mabaya, watu wanapokuja kutushambulia.
Yes. Oh yes.
Lakini kuna kipindi nuru inatokaga ndani pacha takata.
Oh.
Daudi ilifika mahali akasema sitakimbia tena.
Uh-huh. Yes.
Kuna kipindi alikimbia maporini.
Yes.
Kuna kipindi alijificha.
Yes.
Maadui walitafuta kumuua.
Yes.
Siku moja akasema siogopi tena kwa sababu nimegundua Bwana ni nuru yangu. Hakuna kuogopa tena.
Oh yes.
Kama kuna mtu anakuja nyumbani kwako, wana wengine mnanyolewa nywele, wengine wanaachwa wamepasua sio mayai, wengine wanaachwa wamepasua nazi, wanaofanyia vitu vya ajabu.
Yes. Yes. Uh-huh. Yes.
Unalogwa kazini, unalogwa kwenye biashara, unalogwa kwenye masomo, wanaloga ndugu yako, wamemloga dada yako.
Yes. Oh yes.
Utaona nuru itachofanya leo.
I receive it.
Bwana ni nuru yangu Nimuogope nani? Na nuru nitakayokuombea, hata kama wewe ni mpole, ila nuru nitakayokuombea yenyewe haina upole kama wewe.
I receive it.
Naamuru kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Ile nuru iliyo ndani mwako, nuru ya Injili, nuru ya Yesu Kristo, nuru ya Yesu Kristo, itoke ndani mwako, itoke ndani mwako sasa.
Yes. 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 Oh yes. Oh yes. I receive.
Kila atakayekuja kinyume sasa, apigwe chali, awekwe chini.
Oh yes. I receive. I receive.
Somebody shout yeah!
Yeah!
Natembea nuruni mwa Bwana, nuruni mwake. Oh, natembea nuruni mwa Bwana.
Natembea nuruni mwake.
Ay, ay, mama, natembea,
Natembea,
Tembea tuone.
natembea Ay, ay, baba,
nuruni mwake. natembea, natembea, natembea nuruni mwake.
Hi, Ay, ay, kaka.
Natembea, natembea, natembea nuruni mwake.
Hey. Hai. Hey. Ay, ay, dada.
Natembea, natembea, natembea nuruni
Hey. Natembea. Hebu sasa tembea, tembea nuruni. Tembea nuruni sasa nikuone ukitembea. Tembea, tembea, tembea. Hai. Tembea kwa malingo, kwa tabasamu. Hai. Chezee Bwana Yesu. Tembea tena, tembea, tembea. Hai. Natembea nuruni mwa Bwana.
Natembea nuruni mwake.
Natembea nuruni mwa Bwana.
Natembea nuruni mwake.
Ay, ay, mama.
Natembea, natembea, natembea nuruni mwake.
Hey. Hey. Ay, ay, baba.
Natembea, natembea, natembea nuruni mwake.
Natembea, natembea. Hey. Ay, ay, kaka.
Natembea, natembea, natembea nuruni mwake.
Natembea, natembea. Ay, ay, dada.
Natembea, natembea, natembea nuruni mwake.
Yeah. Natembea. We are marching in the light of God.
We are marching in the light of God.
Again. We are marching in the light of God.
We are marching in the light of God.
Ay, ay, mama.
We are marching.
Yeah.
We are marching.
We are marching in the light of God. Somebody shout Jesus.
Weka tena andiko hilo. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Ishu hapo ni nuru. Nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu. Nimhofu nani? Aya, angalia nuru inachokifanya mstari wa pili. Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu wakajikwaa wakaanguka. Nikukumbusha kitu.
Yes.
Alikuwepo mtu mmoja jeuri, kama mtu fulani ambavyo anakufanyiziaga vitu fulani. Huyo mtu aliitwaga Sauli. Maandiko yanasema alienda kinyume na ile andiko. Maandiko yanasema wabaya walinikaribia wanile nyama yangu, kwa lugha nyingine waniue. Sauli naye akaenda kuwaua watu wa Mungu. Maandiko yanasema alipigwa na nuru iliyotoka juu, akaanguka chini.
Yes.
So alipopigwa Sauli chini ilitimia hii Zaburi ya ngapi? Ya 27. Kwa sababu Zaburi ya 27 inasema wanaokutafuta wale wabaya wakuue. Mimi sijui, inawezekana umekaa hapa lakini hujui kuna jamaa na trick. Kuna mtu anaandaa jambo fulani.
Yes.
Nuru itaenda kokote waliko. How many are ready? How many are ready? How many are ready?
Oh yes, oh yes, oh yes.
Are you ready to see the downfall of your enemies?
Yes.
If you are ready, shout, I am ready.
I am ready.
Check. So Biblia inasema Zaburi ya 27, Bwana anapowaona watesi wanataka kukumaliza, kumaliza kazi yako, kumaliza mwili wako, kumaliza maisha yako, anatumaga nini? Nuru. Sauli akajichanganya. Sauli akajichanganya, Biblia inasema akaanza kuwatafuta watu wa Mungu, akaanza kuwaua. Wote mnajua historia hiyo, kuanzia kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 na kuendelea. Akaanza kuwaua. Maandiko yanasema kilichomchapa ni Zaburi ya 27. Aliona nuru inatoka juu inampiga usoni. Maandiko yanasema waliokuwa naye wakaona Sauli ameanguka chini.
Mimi sijajua ni bosi anazingua, mimi sijui ni nani.
Yes.
Na nikiongea hivi kuna watu hawaelewi. Utasikiliza kwenye shuhuda ndio utaelewa wanachokiongea. Tena wiki ijayo tu. Hey, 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 hey.
Hey.
Usishangae mchawi anakuja, unamkuta ameanguka pale chini.
Yes. Yes.
Wakituma paka akafa pale mlangoni, wakituma wale nyuki wakafa pale mlangoni, wakituma nge na nyoka, wengi mtaona wanakufa, kwa sababu Bwana ni nuru yangu, ni muogope nani?
Uh-huh. Yes. I receive it. Yes. Uh-huh. Oh yes. Oh yes.
Bwana ni ngome yangu, ni muhofu nani?
Oh yes. Oh yes.
Watenda mabaya wakija watajikwaa na kuanguka.
Yes. Pigia Bwana Yesu makofi mengi somebody.
Tuendelee. Jeshi lijapojipanga kupigana nami. Hebu angalia nuru ni kitu gani? Watu wanajipanga jeshi, lakini mtu anatumia silaha inaitwa nuru. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijapotokea, hata hapo nitatumaini. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana Makongo Juu, Dar es Salaam, siku zote za maisha yangu, ni utazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
Uh-huh.
Hilo tu. Nataka niwatangazie rasmi. Wengine mnaishi na viumbe ambavyo hamvijui. Unaishi sehemu kuna paka. Huwa nikifanyaga hizi ibada, waumini wanajua kinachotokea. Wengine mnaishi na irizi hazionekani. Wengine unaishi mahali ambapo kuna mtu ametumwa kitu, atalipuka, ataongea.
Yes.
Nasema katika jina la Yesu aliye hai, ninawachokonoa aliko, wataongea tu, wataongea tu, wataongea tu, watasema aliyowatuma, watasema aliyowatuma, wataangushwa na mapepo, watasema aliyowatuma.
Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Wataongea. Yes. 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 Uh-huh.
Kila anayekuinda atatangaza, kuanzia leo nimeshindwa, kuanzia leo simwezi mtu huyu.
Yes. Uh-huh. Yes. Yes.
Wafichuliwe na wapigwe.
Yes.
Bwana ndio nuru yako, atakayekukaribia atajikwaa na kuanguka.
Yes. Yes. Pigia Bwana Yesu makofi ya nguvu somebody.
Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Uzima wa Yesu ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Hey, hey. Hey.
Natamka, wanasemaga kuna mchawi kiboko.
Yes. Yes.
Hakuna mchawi kiboko.
Hakuna.
Hakuna mchawi kiboko.
Hakuna.
Wamenyamaza. Hakuna mchawi kiboko.
Yes.
Hakuna.
Hakuna mchawi kiboko. Hakuna.
Hakuna.
Hakuna mchawi aliyeshindikana.
Yes.
Watapigwa, wataanguka.
Yes.
Natuma nuru majumbani, natuma nuru kazini, kwenye gari lako, mahali unakoenda, waliopanga uangamie, ufukuzwe kazi, ndoa yako iharibike.
Yes. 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 Yes.
Natuma nuru.
Yes.
Wanaotafuta wokovu wako, wanatafuta huduma yako, natuma nuru.
Yes. Yes. Yes.
Watajikwaa, wataanguka kwa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Nuru yang'aa gizani, wala giza
Yes. Alikuiweza.
kati. So nataka uelewe nuru ya leo utakayoenda nayo. Now, kabla sijakwambia tutaipeleka nuru kwa njia gani? It's very simple. Mshumaa sio nuru halisi. Jua sio nuru halisi. Nyota sio nuru halisi. Angalia mstari unaofuata. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Mtalemwa, jina lake Yohana. Aha. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Maana waamini kupitia huyo. Lakini huyo hakuwa ile nuru, bali nuru alikuja aishuhudie nuru, ile nuru. Aha. Kulikuwako nuru, nuru halisi, amtee nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Sasa ukiendelea mbele utagundua nuru ni nani? Hivi vingine sio nuru. Kwa mfano nimwagiza mshumaa, nyanyua juu. Mshumaa sio nuru hii inayozungumzwa. Na wala mshumaa hauwezi kuwa nuru. Isipokuwa Mungu ana kawaida kutumia kielelezo kuwakumbusha vitu halisi.
Uh-huh. Yes.
Shusha kwa mfano, Mwili wa Kristo unawakilishwa na mkate. Damu ya Yesu inawakilishwa na divai. Tena Yesu mwenyewe aliwaambia wanafunzi wake, fanyeni hivi kila mnikumbukapo, au fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, kwamba kila mnapoula mkate na mnapokunywa kikombe cha divai, mwatangaza ile mauti ambayo mwili wangu ulitolewa na damu yangu ilimwagwa. Je, ile divai ni damu ya Yesu ile? Ule mkate tunaokula ni mwili wa Yesu ule? Maana Yesu alisema mwili wangu ni chakula cha uzima kinachoupatia ulimwengu nini? Uzima. Sasa hatuwezi kula ule mwili wa Yesu, lakini tunaula kwa njia ya mkate. So kawaida Biblia inatumiaga vielelezo. Mshumaa wako ni kielelezo cha ile nuru halisi. Nyanyua mshumaa wako. So utakapokuwa ukiona umewaka, ni ishara ya kwamba sasa karibia sasa Mungu ananikumbusha juu ya nuru ile ya ndani, ambayo ni nuru halisi, ni neno la Mungu na Yesu mwenyewe, ambayo nuru iking'aa kwenye nyumba yako, wala giza halitaweza.
Yes. Yes.
Rudisha nuru yako. Nani ameelewa niwaombe? Nani ameelewa? Na asema hata nikienda nyumbani nimeelewa ulichokifundisha. Nuru ni nani? Kwa nini una mshumaa? Kielelezo kinachokupa ukumbusho wa nini? Wa nuru. Kama mkate unapokupa ukumbusho wa nini? Wa mwili wa Yesu. Kama divai inapokupa ukumbusho wa nini? Damu ya Yesu. Wangapi wameelewa? Mpigie Yesu makofi. Tena na tena na tena na tena.